Hapa aliuliza swala akasemaje kwamba naweza nifanye mambo gani ambayo yataweza yambadilishe ex wangu baada ya kuachana naye. Na hili swali mimi nataka nikwambie kwamba vitu pekee ambavyo vitakufanya umbadilishe ex wako baada ya kuachana ni wewe jinsi unavyojitreat, ni wewe jinsi utakavyojiweka, ni wewe jinsi utakavyojiboresha. Nataka nikupe uhakika kwamba ili uweze kuteka akili ya mtu ni kuanza kujibadilisha wewe. Inawezekana unahisi kwamba ili nimpate mtu basi nipambane nimpate, nipambane nimbadilishe mawazo, lakini njia pekee ya kumbadilisha yeye, kwa sababu huna mandate kubwa ya kuendesha maisha yake na kuingia ndani ya akili yake, lazima ujitengeneze wewe ili taarifa zipelekwe kwake, apate taarifa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Nataka nikupe uhakika kwamba ukiweza kufanya haya, hakika utambadilisha mawazo. Kwanza, jipende, jithamini, jijali, jiweke safi. Cha pili, usimnyime uhuru, usimfuatilie, usimpigie simu, usifanye kitu chochote ambacho kinamnyima amani. Usimshambulie kama ameingia kwenye mahusiano, usimshambulie yule mpenzi wake mpya. Lakini cha tatu, usiwe mwenye hasira, mwenye wivu, mwenye chuki juu yake, wala mwenye kisasi. Lakini cha mwisho, lazima uwe ni mtu ambaye uko tayari kumove on, ambaye umesahau kabisa maumivu ya mapenzi, kwamba hata kama asiporudi basi nina nafasi ya kuishi tena na nikawa mwenye furaha na maisha ya hapa duniani yakawa mazuri sana. Nataka nikwambie kwamba haya niliyokuambia ukiyafanya, ukayazingatia, ukayachukulia kama kitu cha msingi, ukaanza kuya-apply, wewe ambaye unateseka kila siku na ex wako, utaanza kubadilisha kila kitu na maisha yako ya mahusiano yatarudi kama zamani. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next stress.